Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tupate kuiangazia. Sijui kama wewe ni mmoja wa wenye tabia hii. Kuna watu ambao they will never see anything good in you. Hawatawai ona kitu chochote kizuri ndani mwako. They will ever speak negatively. Hao ni marafiki hatari, wako na tabia chwara. Kama unao mmoja wao, kama wewe ni mmoja wao achana nayo. Na kama una mmoja wao, please jipange mapema, jipange mapema. Kama watabadilika in the next few days, jipange mapema. Maana ni watu hatari. Number one, wanaweza kafanya ujichukie, wanaweza kafanya ukachukua uamuzi usio wa busara, wanaweza kafanya ufike mahali uwe mtu usio wa imani, hivyo tu. Kwa mfano, yani umefika mahali umevaa vizuri, umejikwatu, hata kama ni mtumba umepiga pasi vizuri, uko sawa. Like, anakuambia hii shati ni mzuri, the color looks good. Anashikashika kashati kako anakuambia the color looks good, lakini shida angalia hii collar, hii ni ya mtumba. Yani ameongea vizuri lakini mwishowe anamaliza na something that is negative. Anakuja anakuambia hizi viatu ni nzuri lakini zinakaa oversize kidogo. You know, in anything there's nothing that is good. Anakuambia hii pete umevaa inakaa poa sana lakini hii ni ile mwitu zile zinauzwa mbao mbao. Yani anakuambia ukweli ambao unauma, lakini basi every other time anaona something negative. Enda unyoe nywele vizuri, unachapa kati yako vizuri, kati ya nywele unatengeneza, kama ni dada unaenda unachapa salon, unakaa pale 6 hours ukitengenezwa nywele unarembeshwa. Ukitoka pale anakuja, yani kila ataona tu atakwambia hii nywele, hii kati umewekwa vizuri lakini hapa wamebendisha, wamepiga kona, haiko shape mzuri. Kwa hivyo kila wakati there is nothing that is okay with you, lazima atafute makosa. Umefanya kazi vizuri lakini leo hujakuwa active. Umefanya kazi vizuri lakini ni kama hukufanya research vizuri. Umefanya kazi vizuri lakini kila wakati kuna lakini. Hakuna wakati atakwambia tu kitu vizuri, lazima akwambie lakini. Umepata mke mzuri, mke mrembo lakini ni mnono. Umepata mwanaume mhandi lakini hana pesa, hana kitu. Yaani kila wakati kuna lakini. Wewe mwenyewe uko perfect? No. Kwa hivyo marafiki kama hao ni hatari kubwa, hatari, hatari. Aya. Acha nisiendelee. Mifano ni mingi tu lakini hiyo, na kama wewe ni mwenye hiyo tabia, tabia chwara sana. Chwara. Na wengine to make matters worse, wanafanya hivyo, wana hiyo tabia wanaipeleka mpaka kwa spouses wao. Wewe unaenda kila wakati huwezi appreciate mke wako, huwezi appreciate mme wako. Yaani kila wakati kuongea tu negative. Chakula umepika vizuri lakini chumvi nyingi, kesho utasema mafuta ameweka nyingi, kesho kutwa unasema hajaweka mafuta ya kutosha. Yaani kila siku chai sijui ameweka maziwa nyingi ama majani haikuiva. Wewe ni lini utamwambia tu asante kwa kunipikia chakula? Lini utamwambia chakula chako kitamu? Lini utaambia mzee wako asante kwa angalau kwa provide? Hatujawahi lala njaa siku hata moja. Lini? Negative, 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 negative. Ai, asi hadi lini? Tabia chwara zaidi. Hiyo haiwezi jenga, hiyo ni ya kubomoa. Kwa hivyo kama ni mume wako, mke wako, please tafuta mbinu nzuri ya kumkosoa. Usimwache juu ya hiyo, lakini tafuta mbinu nzuri ya kumkosoa. Na kama ni marafiki tu, ai, unaweza jipanga, kwani iko nini? Tabia chwara, shindwe. Make sure you subscribe kwenye channel hii Victor Mandala kwenye ukienda YouTube tafuta Victor Mandala Vijimambo, utapata moja kwa moja, alafu subscribe pale. Mungu akutende wema. Yaani chini ya video moja wapo tu kuna neno subscribe, click, alafu kando yake kuna notification bell, click your notification bell, itakuwa vyema. Na ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, au sio? Alafu share ujumbe huu, like, weka comment hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Hapa chini kuna neno subscribe, subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell na ushare, like, comment, au sio? Sawa, Victor Mandala hapa.